All right. Amplifier Clouds FM hii hapa live unaisikiliza Frida Amani, Millard Ayo pamoja na Vida Vidox ready kwa ajili ya ukurasa wa kwanza.
Yeah. Vidonga in the house.
Yeah.
In the house.
Ndio.
In the building.
In the building.
Tubaki tu kwenye in the house. Tantoa roho bure.
Hawa jamaa kama watanifanya ni katika ulimi. Noma sana.
Hello, sio
Hey.
Jamaika fulani.
poa.
Hey.
Basi sawa, page 1.
Yeah.
Nandy anahusika leo na sababu kubwa nimemsogeza kutokana na dada wa kazi ambaye amemtengenezea umaarufu sasa, na kama mtandaoni wameanza kumuelewa.
Okay.
Alimfungulia akaunti bila watu kabisa, lakini sasa hivi mara mwisho nilikuwa naangalia ilikuwa na watu wengi sana.
Mm. Eh.
Alianza moja kabisa.
Kama watu wangapi sasa hivi?
Nafikiri kama wamefika kama 60,000 hivi na kama sijakosea au ni 10,000 na ngapi.
Dunia naoma sana.
Yani tunaweza tukasema ya kwamba dada ambaye anamsaidia Nandy kumlea mtoto ni maarufu kuliko hata page ya nani.
Mm.
Au niishie hapo hapo.
Uishie hapo hapo tu. Uishie hapo hapo tu.
Hii page ya Instagram ilianza, okay, sasa hivi na watu 28,000.
Eh.
Ilianza mpya na imefunguliwa tarehe ya kwanza, imeenda hewani ni siku mbili zilizopita.
Okay.
Na sababu ya kufungua hii account ni kwa sababu kwa namna ambavyo Nandy amekuwa akizileta issue za huyu dada mtandaoni.
Mhm.
Mwanzoni hakuwa amezileta, watu wa mitandao walizileta wao. Ilifanyika birthday party ya mtoto wa Nandy.
Mhm.
Huyu dada ndo alianza kuonekana pale public vizuri, ambapo watu walikosoa kwamba hawamjali na nini.
Mhm.
Nandy ameiva, anaishi na dada wa kazi, ampendezeshi wala nini. So Nandy alitolea ufafanuzi, na baada ya pale tumeanza sasa kumuona dada Naya anapendeza, analetwa public vizuri. Juzi kati Nandy aliposti video huyo dada amekaa kama anahojiwa hivi na kama kuna kitu kibaya amekifanya, sababu Nandy alivyoandika sikutegemea ulivyoyafanya, watu wakaenda mbali wakawa wanahisi either amemdhuru mtoto wa Nandy au amemuibia Nandy au amemuibia Nandy bwana, yani mume amini, au kuna kitu gani kibaya amekifanya.
Eh. Eh. Mhm. Yeah. Yeah.
Sio, ilikuwa mjadala sana huko. But
Na ilikuwa hatari kwa sababu ilikuwa na comment zaidi ya 9,000. Yaani watu wanazungumza tu itakuwa amefanya kitu
imagine.
Eh.
gani, amefanya kitu gani.
Eh.
Na tukio hilo likawa limeambatana mwenzake rafiki yake Nandy ambaye pia ni mchekeshaji Pili, Gladness, aliposti, alishare history kitu alichofanyiwa na dada wa kazi ambaye alimwamini na nini.
Mm.
Aliingia ndani ya nyumba, alikuwa anamuibia nguo za ndani, nguo za nje, akimuibia fedha na vitu vingine vingi.
Yeah. Mhm.
So watu wakaanza kurelate labda kuna kitu cha namna hiyo kimetokea. Nandy hakusema chochote mpaka tukaona video ya Totorini ambayo ameiachia wimbo ambao ameshirikiana na mume wake Billnass.
Yeah.
So ilipotoka ule wimbo, dada akaonekana akacheza ule wimbo.
Eh.
Sasa ile ikaongeza mjadala. Wengine wakauliza, Idris aliuliza anaongezwa mshahara ama ndo hii aliyofanya iko kwenye mshahara wake. Lakini ile lifestyle ya kuishi na mfanyakazi vile, kile walichokiigiza mle ndani ya video, mfanyakazi anaonekana ana mpenzi wake ambaye ni bodaboda. Kwa dada Nandy akiondoka na mume wake, akimwacha dada muangalie mtoto, dada anamuingiza bodaboda ndani ya nyumba, bodaboda anamchukua, wanatoka wote. Dada anachukua chakula ambacho alitakiwa kupika akiandae kwa ajili ya mume wake Nandy, na Nandy anachukua na mpelekea yule mpenzi wake bodaboda. Umeona, which story ambazo sometimes zinaweza zikawepo mtaani ama zipo kwenye jamii zinazofanana hivyo. So amefunguka kwanza kwa nini ameamua kumtumia yule dada na kile alichokiposti na ile taharuki ambayo ilizuka kwao yeye ndani na familia walikuwa wanaihendo vipi?
Eh.
Sijui kwa nini watu wanafikiria mabaya kuliko mema. Mi kuandika sikutegemea kama ungeweza kufanya hivi. Of course wamemuona baada ya hapo nilichokiposti, watu wengi pia hawajategemea kama angeweza kufanya hivi. Lakini sasa sijui kwa nini watu walikimbilia, labda amefanya hivi, amefanya hivi, kamwambia, dada si nini nini. Imenijengea picha halisi ya kwamba watu wengi wanaishi na wadada wa kazi ambao hawawaamini, kwa sababu comment nyingi zilikuwa ni mbaya, zinasema labda huyu kafanya hivi, kafanya hivi, hakuna ambayo imesikia vizuri. Na mimi kuandika vile ni moja ya ku create attention in a business way, kwa sababu nilikuwa najua kitu ambacho amekifanya Memo ni kitu kikubwa, kwa sababu wakati ana shoot mimi sikuwepo. Mimi nilienda wakati na shoot za kwangu, na alimwambia director, mimi sitaki dada awepo.
kumuona. Kwa hiyo director Kenya akaniambia, wewe usije, utakuja kwenye pati zako na muda ambao naigiza naye basi. Nikamwambia sawa. So hata mimi nilipoona video nilikuwa hao, huyu ndio Memo ndio kafanya hivi. Hata mimi mwenyewe alinishangaza. Kwa hiyo nilipoposti kutokana na mimi kile ambacho pia nimekiona. Kwa hiyo mapokezi yamekuwa ni mazuri kiukweli, imekuwa one of the big video creativity. Shout out to everyone ambaye ameparticipate pale kwa kitu ambacho nilikuwa nimekiwaza, yani kwa mara ya kwanza, na yeye akawa yuko tayari utayari wake wa kufanya hivyo, kiukweli imejenga picture nzuri sana.
Na imani wa Tanzania watakuwa wamesikia kwamba ufafanuzi aliotoa Nandy hapa, posti aliyoiposti ambayo imezua taharuki haikuwa kwenye lengo la kutengeneza, sawa akafanikiwa kwenye attention naweza kusema, lakini yeye hakuwa na lengo la kufanya ni attention ya kwamba watu japo watu walifanya hivyo, ila yeye hakutaka iwe attention. Yeye alichotaka ni alishangaa kama ambavyo watu wamekuja kushangaa baada ya kuona video kwamba ni kweli dada wa kazi kafanya hivi. Ndio vile vile hata kwenye caption yake ameandika hivyo.
Sema lakini yani ya kwake ilikuwa tu inatuchanganya kwa sababu kulikuwa kuna da alafu kuna kidude cha kuna kile kinalia kile
Chakulia
Machozi.
kimoji.
Si machozi ya furaha jamani.
emoji eh?
Hapana, naomba niangushie pale nikae hapo hapo.
Siwezi kulia kwa furaha. Mungu wangu umenitendea haya, nikaweka emoji ya machozi.
Amna. Ile ni kulia kwa huzuni. Ile emoji ile ni kulia kwa huzuni.
Kwa nini tumejua itakuwa ni huzuni? Hebu soma alichokiandika.
Kwa sababu ya furaha inakuwaga tofauti. Aliandika kwa herufi kubwa, sijakutegemea kama unaweza kufanya hivyo Memo. Da! Akaweka na vile vya machozi. Alafu Memo amekaa pia, hata picha alokaa Memo akiweka miguu vile, yani kama mtu fulani hivi, yani kwani umefanya hivi badanishwa kati, unajua zile.
Kabananisho.
Picha ni kila kitu.
Picha ni kila kitu.
Watu wa caption sasa,
Kwa sababu ukiangalia huyu dada amekaa sakafuni. Amekaa kabisa sakafuni. Alafu miguu yake yote ameikunja, ameirudisha nyuma. Alafu mikono yake miwili ameiweka sehemu moja. Ni kama mtu ameshikwa kwa tuhuma fulani, amebananishwa sehemu fulani. Kwa hiyo ni kama picha ni pozi la mtuhumiwa kwa kifupi.
Sema labda picha itakuwa imeharibu.
Yani ye aseme tu alishtuka sawa, lakini yani sio kwamba yeye hakutaka kutushtua. Hii alitaka. Hii alitaka kabisa.
Alitaka kutushtua.
Hii alitaka kutushtua.
Basi fresh.
Anataka kuchukua attention ya watu.
Which is good, lakini it is how it is.
Yeah, sio mbaya.
Yeah. It's art.
Si ndio?
Kwa sababu mimi nimependa.
Sanaa unatafsiri unavyotaka wewe.
Unatafsiri wewe kweli.
Kabisa.
Ni sanaa kweli, ni yani ni shocking mtu akiona anajua ni kitu gani, afu tumekuja tumeona yani
Na kweli amewashtua kwenye video.
kana pia hata kwenye video katushtua.
Kwa hivyo afu asingeonekana hapo ingetuchanganya.
Sasa ingekuwa labda tatizo kweli limetokea au nini, tungekuwa kidogo uncomfortable.
Asingeonekana kwenye video. Okay. Kuna kitu amekiongea hapo mwanzoni akasema ya kwamba wakati wana shoot director Kenny ndo ameifanya ile, si ndio? Ameitayarisha video. Anasema alisema dada ondoka, mimi siwezi kushoot mpaka dada aondoke. Ikanipa maswali ni mtu ambaye anamuogopa kwamba labda ni mkali kwake, kwa hiyo kuna vitu anaogopa kufanya, ndo wale wadada ushaona hawezi kula mpaka uondoke. Ukiondoka ni anapambana na chakula vibaya mno. Ila ukiwepo hawezi kula.
Yeah.
Ni wanaishi hivyo na uoga huo alikuwa nao kwa sababu hiyo, ama kuna kitu kingine?
No, I think ni heshima.
Oh.
Mimi naitafsiri kama heshima kwa sababu pale madirekta anambia uwe nini, kwa sababu nitaposti pia behind the scenes zake, the way alivyokuwa anashutiwa na nini walipokuwa wenyewe huko. Kwa hiyo yeye hakutaka ile ananionea aibu, yani kwamba dada ananiona hivi, umeelewa, na ananiheshimu sana. Kwa hiyo ikabidi nitubaki ili tumpe uhuru wa kuwa yeye. Labda tungekuwepo pale asinge deliver hivyo deliver kwenye video kiasi kile.
Okay.
Yeah.
Sawa, na wakati ulivyoshare kwenye mtandao watu wengi walisema ya kwamba atakuwa kamuibia mume, atakuwa kamweka mtoto kwenye jaba kama alivyosema Pili, ama itakuwa hivi. Hizo zote umezipokea na kwa tahadhari ya kwamba nikae na Memo vizuri kwamba kama watu wameweza kuona hivi lolote linaweza likatokea.
Do. Yaani kweli siwezi kukaa nikaanza kuwaza kitu kama hicho. Hivyo vitu vya watu kuandika labda si mume sijui nini, ni vipo ambavyo vinakuwa vinaandikwa, lakini siwezi kumfikiria hivyo mume wangu ni kumvunjia heshima, cha kwanza.
Ndio.
Na siwezi kuweka guarantee kwamba hawezi kufanya, anaweza kufanya, lakini kwa heshima ambayo tunaheshimiana, Mungu atalitetea hiyo. Na pia kumwachia doubt dada ni pia ni kumvunjia heshima pia yeye. Hajaja kwa nia hiyo, amekuja kwa nia njema. Yeye ni kwa sababu kwanza Memo ana mtoto. Ana mtoto pia yeye, ana mwanaume wake pia.
Okay. Okay.
Na tunamfahamu. Yeah. Kwa hiyo ni watu ambao tunaishi kifamilia kabisa. Hakai hapa kama dada, anakaa kama mwanafamilia ambaye kuna muda anaenda anaona mtoto wake, anaona mume wake, Mume wake anakuja anamuona hivyo. Yupo katika kutafuta maisha na tunamtafutia future zaidi, ili hata siku ameshafika mahali ambapo anaona amekaa vizuri, aende sasa akaendeleze familia yake, hata mwingine atakayekuja atamjengea future vibe. Yeah.
Umemsikia? Nimependa alivyosema kumfikiria kama watu walivyofikiria kwamba anaweza kama ameibiwa mume ni kumvunjia heshima mumewe. Kufikiria kwamba dada angeiba ni kumvunjia pia heshima dada, kwa sababu anaamini dada kaja kwa lengo zuri.
Of course, hata kitendo cha kusema ni heshima, na mimi kweli nilikuwa pia kwenye mtazamo huo huo kwamba Memo hakutaka Nandy awepo pale ni kwa sababu ya ile heshima kweli.
Yep.
Yani kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi kwake, kuna heshima ambayo anampa kama dada, kama bosi wake. So kuna vitu ni extra labda. Kwa hiyo nimemuelewa
Ila mimi nampa tu tahadhari. Kukaa na tahadhari sio mbaya.
kwamba tahadhari ya
Lolote tu.
kwamba katuletea mjini au
Atu akae tu na tahadhari zozote tu zile.
ambazo zipi? Yani nataka nikuelewe kwani umemtahadharisha?
Sasa nikiendelea ndo nitakuwa na mimi navunja ile heshima ambayo Nandy hakutaka.
No, kibinadamu tu.
Kuwa na tahadhari ni muhimu.
So nani awe na tahadhari? Nandy au?
Nandy.
Na kwa nini asiwe yule dada?
Yaani dada awe na tahadhari na Nandy au?
Awe na tahadhari na Nandy.
Lazima dada tayari anayo tahadhari na Nandy.
Kwa ni hicho baki ni Nandy kuwa na tahadhari na dada.
Hiyo wewe umesema, mimi sijasema chochote hapo.
Lakini shoutouts kwa madada zetu wote. Tuna madada wengi sana. Mimi mwenyewe nimelelewa na madada wengi tu ambao mpaka leo hii ni madada bora kabisa. Na tena nyumbani baba na mama walijua jinsi ambavyo wale madada ni best kwetu, na tulikuwa tulikatazwa kabisa kuwaita house girl. Tulikuwa tunawaita auntie. Auntie Alice, Auntie Snaida, Auntie Rachel.
Safi kabisa.
Kalelewa kitajiri huyu.
Sana.
Alikuwa na maanti.
Sema za wengine tulikuwa na wale. Huyu atakuwa alikuwa mkubwa kidogo, si ndio? Kwa kawaida tu.
Kwa kawaida.
Sasa kuna yule dada mnagombania naye sahani ya chakula. Unaweza kumuita auntie tena.
Huyo dada mwanao.
Mchezo. Yaani mtoto umeka chakula dada akipigania hapo hapa.
Huyo ni partner.
Partner. Nimependa lakini fact kwamba Nandy katuletea Memo. Unajua kwenye maisha ukipata, inawezekana labda leo hadi kesho kweli Memo asiendelee kufanya kazi kama mfanyakazi wa Nandy, labda akapata opportunities zingine na nini, lakini ndo kashamfungulia dunia kwenye kiwango hicho. It's a good thing.
No, so shangaa napata endorsement.
Yani maisha yanakuwa yanasogea yani. Kwa sababu hata hiyo Instagram it's going na nini, that's nimependa mimi. I love it.
Kuna watu wanafungua account mpaka leo hawajafikisha hata 10K.
Sasa we tuachane na watu, tu focus na Memo. Unajua unataka kutuletea ubaya.
Sawa, kwenye hilo la Memo kumwacha Nandy sasa. Nikaa na swali jingine kwa sababu Nandy amesema unajua Nandy, unajua Memo ana mtoto, ana mtu wake, ana mpenzi wake. Kwa hiyo na nikatamani kufahamu mpenzi wake huwa anapewa nafasi ya kwenda kwa Nandy kumtembelea Memo, akaingia ndani naye akakaa pale siku moja, au anakaa analala kwenye chumba cha Memo, ama ni mazingira gani ya mazuri wameyatengeneza
Umekuwa jela hiyo uongo.
ya kifamilia. Unajua kuna watu wengine ndio ile nasemaga ukuta mdada ni mkubwa akili kutoka kwenda nje ni shughuli. Umeona? Kwa wao wametengeneza vipi? Na siku Memo akienda kuolewa ama akisema dada, mimi sasa naenda kufunga ndoa kuanzisha familia yangu, Nandy anapokeaje hilo?
Okay.
Haingii, sio kama mume wake akija kama eti anaingia ndani ya nyumba analala, hapana. Kuna muda anakuja, umenielewa. Hapa nyumba yetu ni kubwa, kuna nje, kuna kule, kuna nini balcony, kuna ebola. Na sio mwanaume ambaye ni mkora kwamba eti ni mtu ambaye anafanya shughuli zake, vibarua vyake vidogo vidogo. Akija hata sio kwamba anaspend eti masaa mangapi, no, anakuja labda amemletea hela au yeye amekuja kuchukua hela kidogo ya matumizi, kwa sababu wanasaidiana wote kwa pamoja. Kwa hiyo sio mtu akija anakaa eti sio afanyeje, hapana, hapana.
Okay.
Na kuja kwake mwenyewe hata kwa anaweza kuja hata miezi miwili akaja, umeelewa hivyo. Na huyu pia ni binadamu, unajua ni mwanamke, umeelewa, pia ni binadamu na ni mtu mzima pia. Kwa dada yoyote lazima apewe ile chance ya kama unavyoishi ambavyo yeye amekuja kufanya kazi kwenu. Wewe unahisia na mume wako, unakaa na mume wako, kuna muda unatamani uwe na mtu unaongea naye, unabembelezana naye, ndivyo hivyo hivyo na yeye akiwa kama mtu mzima ana wish hivyo. Sasa kutoa matamanio, na kwa sababu tunaishi na vijana humu ndani, kuna walinzi, kuna nini, kutoa matamanio sio kuwa na hatija, kunampa uhuru at least hata kwa mwezi mara kadhaa, nenda siku tatu, siku mbili, Aende akaonane na familia, akae sawa, arudi aendelee na kazi. Na uzuri ni mstaarabu, anaelewa. Na kuna muda tunamwambia nenda kasalimia, no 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 no, sina haja ya kwenda kusalimia. So mtu waendekeze sana hivyo vitu sana.
Okay, kwa sababu amezoeana na mtoto wako.
Sana.
Siku akisema anatamani kwenda kukaa na familia yake, akafunge ndoa, aishi huko huko, ni jambo ambalo litakuumiza?
Sana. Sana, yani hiyo ni sana kiukweli, kutoka moyoni sana. Ndio najua hiyo siku itafika, lakini nimwambia basi ajitahidi kidogo hata naye afikishe, kuna umri fulani akifikisha, kwa sababu hata yeye bado ni mdogo, hata miaka 27 hana. Umeona, ni mdogo, sema ni maisha tu, na tumeamua kukaa naye hivyo, lakini ana knowledge kidogo kichwani kwake kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa namwambia at least na afike ule umri kidogo wa kujielewa kidogo, hata akimwacha anakuwa anaelewa kwamba dada anatakiwa aondoke. Lakini sasa hivi wamezoeana, yani akiamka badala aite mama, anasimama kwenye dirisha lake la chumbani, anafungua pazia, anaita Mimo, anamuita Mimo badala ya Mimo.
Memo.
Anamuita Mimo, Mimo, yani kamzoea sana.
Sawa.
Na sasa ubaya uzuri wa Memo pia, yani ana karakta kama pia za utoto, sijui, yani huwezi kukuta labda anaangalia sijui movie, sijui ving'amuzi vya sijui vya wapi au tamthilia. Yeye anapenda zile katuni zile za kiutu uzima, zile labda za watu wanacheza si nini, yani katuni, na yeye mwenyewe anapenda kwa, yani ana character zinaendana na naye. So sijui kwa sababu kakaa na naye.
Umemsikia eh?
Yeah.
Ila kakiri na uzuri internet inahifadhi ya kwamba ataumia sana siku na Memo akienda kuolewa. Itamuumiza. Nikatamani kujua amelipwa wakati namalizia, nikatamani kujua kama ni mdada ambaye amemlipa ama mshahara umekava kila kitu umo umo.
Kwanza cha kwanza ile amevaa wigi pale, tena tumeng'ang'ana kweli avae wigi. Sio mtu anapenda wigi. Ile nguo alovaa pale ni fupi na mgongo wazi, sio kitu anachotaka. Yaani nilimwomba tu hayo hapo ubadilishe. Dada bwana, angalia huku mikono. No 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 no, I'm afraid, I'm afraid. Anakuwa anaongea kama hamna, just for video and then utakuwa nini hiyo. So vitu ambavyo anavipenda. Alafu kingine sio kwa sababu eti ya wao kusema ndio maana imekuwa hivyo. Hapana. Yaani wala japokuwa imechangia kiasi kuonyesha nguvu yake ya kwenye birthday, of course, ilivyotokea vile walivyomuongelea, ye kuvaa vizuri kutoka kishasafiri, Memo kashasafiri, kashaenda Saudi, kashaenda wapi. Watu ambao wanafuatilia Snapchat, mimi napenda kuweka vitu kwenye Snapchat, watakuwa wanaona movement zangu za mimi na Memo na mtoto tukiwa tunasafiri. Lakini kwa sababu sasa hiki Insta sana, ndio maana watu wengi wanakuwa hawajui life ambalo anaishi na mimi. Kwa hiyo ilipotokea vile coincidence ya vile, nikaona okay fine, wamemuongelea na nini, alafu nikaona bado anaendelea kumfuatilia na nini, nikaona kwa nini simjengee future yake vizuri zaidi, kwa sababu tunavyoongea kuna deals karibia tatu za zinamhitaji Memo for advertisement. Ukiangalia akaunti yake inakimbia nafika sasa hivi 50K from zero. Akaunti imefunguliwa ikiwa na followers zero. Kwa wale ni genuine fans, genuine wa kwake kabisa.
Okay, mshahara umepanda ama kuna fedha alilipwa kwenye ile video?
Kwenye video alilipwa, kwenye video tulimlipa na tulimwambia kabisa kwamba tutamlipa, tumemlipa kwenye video. And so far sasa hivi kama hivyo tuna bargain kuhusiana na deals zake ili aweze kujikimu kimaisha zaidi.
Nasikia la hiyo shavu.
Yeah.
I love it.
Unatafuta yani dada wa kazi anaweza kupata kazi deals. Nimewaza tu hapo kwenye kufunguliwa account aje gundua account iliyo active inahitaji content. Badala ya kumlisha mtoto yuko busy anatengeneza content.
Hatari.
Kwa hiyo hata Nandy naye awe na tahadhari. Kwenye ukubwa unakujaga unakuja na mengi.
Of course.
Kuna mwingine anakuwa hana experience nao sababu tayari unakuwa ni umaarufu nje, unamtengenezea pressure, wengine watampa maneno, sasa hivi umekuwa mkubwa, utakiwa kuwa dada wa kazi, unatakiwa ukajitegemee. Kwa hivyo vyote vinaweza kutokea. Kama kuna deals tatu zimemfuata Memo na kuna mwingine anazitafuta hata deal moja, sio, unanielewa? Vinaweza vikaja na vitu vingi humo ndani yake. Kuna kitu kidogo hapa kwenye hizo issue za deals na natamani niwaambie tu watu, kama mtu mwenye kupenda, ukikaa na wasanii, ukifanya kazi kwa wasanii, kuna rasa.
Yeah. Okay. Kwa raha gani?
Inategemea na majukumu yako, lakini kama ukiwa ni mtu wa karibu kwa msanii, wasanii wana uvivu, especially ukija kwenye kama ana mtoto, msanii anaweza kawepo pale ukambebea hadi pochi, ukambebea hadi simu.
Yeah.
Ukiwa bodyguard Kama bodyguard wa Nandy, Nandy popote anapoenda kwenye show lazima bodyguard wake aende. Kwa kamkatia passport, si ndio? Ukija kwa upande wa huyu dada wa mtoto, kwa sababu inabidi awe karibu na mtoto, ni mdogo. Akisafiri na mtoto, na maana dada ana passport kashakatiwa. Ni Nandy kakata. Inaweza kuchukua miaka mingi kuja kupata passport kama pia una shughuli zinazokulazimu kufanya hivyo.
Kusafiria kutoka.
Kwa ukishakuwa karibu nao wasanii, kuna hapo kuna kuwa na passport hiyo, kusafiri muda wote, unatembelea, unakuwa na experience ya kutembelea nchi tofauti na maisha mengine ya raha.
Okay.
Sema lakini Nandy akitisha vizuri anaweza akatengeneza revenue, akatengeneza pesa nzuri kwa huyo dada wa kazi kupitia hiyo page yake. Unaweza ukaifanya ikawa kama reality show fulani ya vipisi vifupi vifupi vya video fupi fupi za kwenye internet, kuonesha uhalisia wa maisha yao katika kulea mtoto yeye na Nandy. Watu pia watataka kuona chemistry yao wakiwa nyumbani. Watataka pia kuona chemistry ya dada wa kazi na Billnass. So katika hizo content inaweza kutengeneza kuna uwanja, kuna room kubwa sana ya kutengeneza content hapo.
Mtonyo.
Yes.
Unahisi kwenye fedha vipi?
Na akatengeneza hela pia huyo dada.
Kuna asilimia Nandy anatakiwa achukue? Tuongee tu kama sisi.
Ano Nandy yeye ni juu ya Nandy. Nandy naye akasema mimi ukipata matangazo sikudai hata 100 wala sitaki chochote. Akamsaidia au akachukua akampigia content ikawa planned vizuri. Mikataba ikawa ikiingia, anakuambia labda basi okay sawa, Nandy atachukua asilimia labda 30 au 40, dada achukue 60.
Na zote hizo bado ana haki.
Ndio maana nije kwenye swali hilo hilo nauliza kwamba ikitokea dada akalalamika ya kwamba Nandy anachukua asilimia 60, mimi anipa 40, atakuwa yuko sahihi au anakosea?
Sasa ni makubaliano na target ni zipi?
Makubaliano. Kwa sababu kitu kingine, kama Nandy anaweza akawa na plan na hiyo content, anatafuta watu wa kamera, anatafuta nini, equipments, umeshaelewa?
Wanalipia, wafanya nini?
Yes, wanalipia, umeona inatengenezwa content nzuri. Umeshaelewa? Kwa sababu kuna room hapo, kuna watu ambao wanauza products za nyumbani, za majumbani, ambao wangetaka hizo products zionekane na kwa walengwa. Dada wa Nandy akiwa branded vizuri anaweza kuzipeleka hizo products akazinadi, kwa sababu watu watakuwa na shauku ya kutaka kujua, bana na dada wa Nandy leo kaposti nini, umeona hivi na hivi.
Anaweza kuzipeleka.
Yani so kuna room kubwa sana hapo ya kutengeneza hela, na hiyo page ikaendelea.
Okay.
Yeah.
Safi. Dada wanaya, kaa makini. Ukisaini dili usaini kwa umakini.
Yeah.
Ukiambiwa kuna kusaini, ifikirie mara mbili mbili, asije baadaye akaja kutulalamikia kwamba hela nyingi zinaenda kwa Nandy. Sababu mwanzo ndo kwenye kila kitu. Mimi nilikufungulia Insta, ulikuwa na watu wewe.
Lakini yani ni kutokuwa too greedy, yani uangalie a way ambayo, kwa sababu kama ulikuwa hupati shilingi 100, sasa hivi unapata 150, angalia namna ya kuitumia 150 ambapo usije ukaipoteza kabisa.
Video.
Sure.
Kwa sababu the beauty pia ya dada wa Nandy, naamini anavyoendelea mbele atatengeneza karakta yake, lakini sasa hivi ni dada wa nani? Wa Nandy.
Wanandi.
So Nandy ana nguvu zaidi kwenye hiyo situation ya kumfanya chochote kile, anaweza kampeleka mbali zaidi ya mavipi.
Sure.
Yeah.
Awaka mzima kabisa. Ni yeye tu.
Yani kwa mfano leo hii wakaamua tu okay, sasa basi ndo tayari ilikosha video, wakaendelea na mambo yao mengine.
Sure.
Wewe utamfuata dada wa Nandy kwa bila kutokujua ni dada wa Nandy, utakuwa unataka kumuuliza kitu gani?
Si ndio?
Kwamba Nandy anakulaje? Hamna.
So kweli.
Sasa
Sawa. Leo niweke kituo hapo. Jumatatu, Mungu akijalia nitakuja na mengine. Leo mtandaoni haya yametokea, usiende weekend pasipo kuyajua. Harmonize naye ameingia mtandaoni amesema hayuko kwenye mahusiano. Watu waache
tueli tufolilo.
Na hii ni kwa nini? Amehusishwa kuwepo kwenye mahusiano mengine baada ya kudaiwa ameachana na Posh. Posh alisema ameachana naye, si ndio? Alikiri. Watu wakahisi amerudi kwa Kajala. Hii ni nyingine nawapa, lakini wengine wakaenda mbali wakahisi ndo amehamia kwa Sanchoka. So yeye amesema ameamua kutulia, ameamua kuwa single kwanza, ajitafute, ajipate.
Okay.
Angalie ni wapi anakosea, kwa sababu yote ameenda haraka haraka, umeelewa, amejimaliza
Namuelewa sana Harmonize.
Harmonize bana.
sana, lakini yamemtokea kutokea.
Eti angalia ni wapi anakosea.
Jumatatu hiyo hiyo nitakuja na content kuhusiana na Zuchu. Ameonyesha kukerwa na kwenda sehemu za migahawa. Hii amewapiga biti tuseme wamiliki wa restaurant kwamba mtu anapoenda sehemu kama ile ambayo ni maarufu huwa ameenda kuna kitu amekifuata, kama ni huduma basi apate huduma aondoke. So mtu anaenda kwenye ile sehemu, mnampiga picha mara mmepost wakati hakuwa tayari kupostiwa, au ndo nyimbo zinapigwa mpaka attention inabadilika kwa watu wa pale wanaanza kumchukulia attention yeye badala ya kuconcentrate na kitu cha chakula. So hiyo tutakuja tutaipiga Jumatatu vizuri kwa urefu kwa sababu ni mada ndefu sana.
Okay.
Yes.
Noma kabisa.
Sawa.
Hii ni official countdown ya Amplify. Mimi naitwa Millard Ayo. Leo ni Friday na Friday imetaradadi, Jumamosi ndio da juu kileleni.